Hello guys, it's your girl Lily. Welcome back to my channel. I'm your host Lilian Lema. If you're new here, me, I'm the host of the show, and karibu sana. Jifeel kama uko nyumbani, nini na nini na nini, you know eh. Hey, karibuni sana. Don't forget to subscribe and share my videos and like and comment too. Naona, if you like this video, please don't forget to thumb up. Sawa, karibuni tena. Today I'll talk about love kama kawaida, you know. You know, eh? So let me start from here. The topic will be, I mean, the topic will be about vitu gani ambavyo mwanaume anayekupenda atakufanyia. Yaani mwanaume yoyote ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano afu akiwa anakupenda, it's a must, they'll do that. Yaani hiyo ni kama code ambayo ipo tayari. Let me just sit well. Sasa hapa nimeorodhesha just three things ambavyo mwanaume yoyote ambaye anakupenda, if a man really loves you, he'll do them. Hata kama hujamuomba, hata kama hujamwambia, hata kama hujamforce and all that. No need ya kumforce kwanza, eh? Kama kweli anakupenda, really loves you that much, he will do it for you. Vitu vyenyewe ni hivi. Nianze point ya kwanza. Point ya kwanza, mwanaume yote ambaye anakupenda lazima atakutambulisha kwa marafiki zake. Yani like he will profess to you, like he profess, profess like he'll say this is my girl. Akiwa na marafiki zake atasema this is my girl. Akiwa na ndugu zake sijui nani, lazima atakutambulisha ili aonyeshe kwamba wewe tayari you are taken, you know, eh? Ili kuweka like anawaambia watu huyu ni mtu wangu. Mwanaume yoyote siku zote lazima atakuwa proud of you kama anakupenda kweli, na muda wote atakuwa na marafiki zake, ndugu zake, mtu yoyote yule, lazima atakutambulisha wewe kama mtu wake. This is my girl, this is my wife, this is my baby, vitu kama hivyo. Kama ukiona uko na mwanaume alafu mnafika kwa marafiki zake hata hana haja kukutambulisha, just know that. Know your position, my dear. Just know your position, you know. Okay, so the first thing, lazima atakutambulisha kwa watu ambao kama watu ambao ana hang out nao, marafiki zake and all that. He must introduce you to them. Kwa hiyo unaweza kukuta anakuita baby, can you come? Unaenda sehemu labda ndo watu ambao ana hang out nao, alafu ukifika pale ana hata haja kukutambulisha kusema this is my girl. Anafika tu, huyu anaitwa Lily jamani, namuona Lily, huyu ni Lily basi, and it doesn't say anything else. My dear, just know your position. Know your position in that relationship. There is nothing pale katikati. Just know that it's just praying around and all that. That is a fact. Don't fight with me. No, please. And the second thing is he'll protect you. Mwanaume yoyote, it's a man who thing. Ndio maana tulikuwa tunakuwa unasikia mama anakwambiaje akiona kitu kama akiona nyoka, akiona kitu kibaya anakwambia kamuite baba. Kamuite baba, unaona? Au hata wewe mwenyewe unatoka unapitia many, I mean, very scared for nani situation, the first thing ambayo utakuwa unafikiria, ngoja nimtafute baby wangu, ngoja nimwambie baby wangu. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unakipitia mwenyewe, cha kwanza the first thing you think about, it's my boyfriend, it's my man, it's my husband. Unaona? Kwa hiyo mwanaume yoyote lazima akuprotect kwenye kitu chochote ambacho anaona kabisa hapa my girl need to be protected. Unaona? Kwenye usalama wako, kwenye kuona kama anaweza akaona unapitia situation mbaya uko peke yako, anaona ngoja ni protect my baby here. Unaona? Kuna unaweza kawa unapitia vitu vigumu lakini yeye ndo anakusaidia. That ni vitu ambavyo anatakiwa afanye kama mwanaume anayekupenda, to protect you. If you see your man doesn't protect you, just say bye little girl. You see? Okay, the third thing is he provide. Hiki kitu ambacho watu wengi huwa tunabishana, eti a guy is not supposed to provide to his girl. No, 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 there's nothing like that. Any guy ambaye anakupenda kweli kweli, hauna hata haja ya kumpinch. Hey, I need this one. No, you don't need to pinch them pale unapohitaji kitu. Yeye mwenyewe atakuwa anajiongeza every little time. He'll just know that my baby needs this. My dad, I mean my baby, he wants to go and do labda hair, anatakiwa akatengeneze nywele, anatakiwa akatengeneze kucha, anatakiwa akafanye nini, anatakiwa akafanye nini nini nini, anajua mwenyewe. Kwa hiyo you don't need to remind them. If you see that you have to pinch your guy to give you money or you have to pinch your guy to give you anything you need, that is not your man. He is not. Kwa sababu if he is yours, hana haja ya kupinchiwa, anakuwa anajua my baby needs money, pocket money, my baby needs that, my baby needs to look good. Kwa sababu you look good for him. If I look good like this, you just know my baby is providing for me. Hata kama anaweza kuwa provide hata kidogo, iko kidogo cha kwake anachokupa ni amekupa wewe, ana provide to you, you see. So this is the main point. Any guy who loves you will provide for you. Just know that. Wale watu wanasema, oh, if you see a girl want to be provided kila kitu, anataka umpe tu, sijui umpe. He, akamwombe nani? Akamwombe nani kama sio wewe?
Ndio maana inatokea kitu watu wanasema wanadanga. Kudanga mtu, kwani unamdanga si ndio hivyo utakushamuita baby. Kwa hiyo ndio maana anaanza kukuprovidea. Kukuprovidea si tayari baby wako jamani, au? Ehe, hata kama ndio wanadanga, ndio maana vitu vinakuja kama hivyo. Kwa sababu you see a person is dating a person and then huyo mtu atamprovide hata kidogo, mpaka mtu hela vocha, yani unamuomba. Yani anakwambiaje? Kwa nini hujanipigia simu? Kupigia simu umenipa vocha. Umenitumia la vocha mimi mpaka nishindwe kupigia simu. You see, that's how things goes. Sasa wewe sema, oh, mimi siwezi kumprovidea mwanamke. Kwa nini asijitafutie mwenyewe? Kujitafutia tutajitafutia, lakini at the end of the day you have to provide as a man. That is the manhood call. If you don't want, just stay there and say bye to your girl. You see? Yeah, that is the main point. Provide. So these are the three things, I mean three things ambavyo any guy who loves you will do them. Profess, protect, and provide. P3. It's P3, not P2. It's yeah, it's P3, guys. Okay, thank you guys for watching my video. Don't forget to subscribe and share the video and all that. Nawapenda. And if you like such a videos, just thumb up so as I can know I can make more of them like this ones. You see, I love you guys very, very much, and stay blessed and be safe out there. I love you. Yeah, bye.